Wewe. So this, we are just starting our next segment. Tunaanza segment ya pili. Ndio tunaweza kuingia kwenye YouTube vizuri. Tumeingia hadi kwa YouTube, tuko live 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 pale kwa YouTube. Watu wa YouTube, salute you. Nyinyi ndio mnatuona, nyinyi mmezoea tunaanzaga show namna hii. Hatuanzage namna hii, tunaanzaga na ingine iko na nyimbo mingi sana. So unashindwa hii wimbo nini? So right here we are having a conversation with my amazing guest. So we will be having so many questions to ask her, or maybe some little questions. Some of those questions I want them to come from you. Yes, who is tuned in and who is listening to us? By the way, some of those questions nataka mtuchapie, mtuambie ni aje. Any question you want to ask my guest for today, yes, you can see her smiling. So any question you want to ask her, make sure you bring it on board. Thank you very much. Allow me now, yes, before I tell her to say her name, allow me now how to recognize your presence into this show, your appearance. Let me recognize it because I tell you this is home. Now, tuingie pale Facebook. Yes, pale Facebook. Na nimekwambia YouTube channel yetu inaitwa Blossom Diaspora Media TV. So kimbia pale Blossom Diaspora Media TV and make sure ume tuned in. Make sure umeandika hapo unaitwa nani. Rose Murege, thank you very much. Alice Wangui, thank you very much for tuning in. Pale kwa group ya Friends Who Like Samikan G Gospel Ambassador himself. Esther Mwelu, thank you very much. Yes, we Mukamba wava, karibu sana, nimekushika ogeni. Yes, karibu sana kwenye show. Thank you very much, Esther Mwelu. Also, thank you very much, Peter Moya. Peter Moya, thank you very much for tuning in. You are tuned in. Peter Moya Jerry. Peter Moya Jerry, Githurai 45, tuned in. Thank you very much for tuning in, Peter Moya. Peter Moya. Mary Jemo. Peter Moya is also a gospel artist. Anaimbaga nyimbo za Injili na anaitwa Moya wa Jerry pale YouTube. You can check on him. Jemo, thank you very much. Mary Jemo, thank you very much for tuning in. You are so blessed, you guys. So make sure you ask your questions right there, and I am ready to ask them to my guest on your behalf, so that we can also enjoy together, and we can also be satisfied together. Brita Mwende, thank you very much, Brita Mwende, for tuning in. Wherever you're tuned in from, make sure you feel at home here at Blossom Diaspora Media, where we make it happen and we testify to the good news of God's grace. Yes, thank you very much. Today being our Vernacular Tuesday, we will be checking on so many songs about in vernacular. Tumezicheki mingi sana, by the way, sijakuchezea ngoma ya Kiswahili hata moja. So today is a Vernacular Tuesday. Usijali sana. Stano Stano, thank you very much for tuning in. Alice Wangoi ama Alice Mbera, thank you very much. Dan Mwaura, thank you very much for tuning in. You are tuned in. You are tuned in and you are so blessed. You are blessed so much. I see someone by the name Anthony Irogo. Thank you very much. I see someone by the name Waithira Muigai. Thank you very much. Shiro Maina, karibu sana. Umeshikwa ogeni. You have been caught new by Waithira Muigai. Yes, Nancy Wangoi, thank you very much. Ndani, ndani sana. Yes, I think this was my yesterday's guest, maybe. Yes, if I'm not wrong. Yes, and I am right. Show iko sawa from Baba Dogo, tuko ndani ndani kabisa. Now, let me give this opportunity to my amazing guest. Yes, anaitwa Shiro Maina. Shiro Maina ni aje?
Poa sana.
Ningependa sasa uongeleshe mafans hapa, wakaribishe tena na uambie unaitwa nani?
Okay, my name, nimemkaribisha sana mafans wa Shiro Maina na Blossom Diaspora Media. Karibuni sana, naitwa Shiro Maina. Yeah, from huko pande ya Karatina, Nyeri.
Nyeri. Nyeri, Nyeri, Nyeri. Unajua mimi najua Nyeri Rware.
Hapana, huko nina huko Nyeri.
Unajua
Sasa mimi nimetoka Karatina.
Karatina.
Yeah.
Wow, wow, that's so much. Mimi nishaisikia Karatina by the way. And but I've never been there. Maybe nishaienda, kuna place nilienda. Kuna kwa na mlima. Mlima?
Hapana, si sana.
But kuna pahali kuna kamlima.
Kidogo. Kuna kuanga.
Mi sasa nilikuwa hapo kwa hiyo kamlima. Mi naweza mimi ka wewe unakuwa producer wangu ananiuliza kama unakuwa Kiagwasha ama Kagosho.
Ah, Karidudu.
Kagosho najua hiyo place, yeah.
Karidudu. Unajua kagosho? Kagosho. Kagosho inamaanisha nini?
Kagosho. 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 I don't know. Hata sijui meaning.
So na kiagoshe, kiagoshe unakijua?
Kiagwashe kuna kwaga na gwashe.
Gwashe.
Yeah.
Huko gwashe ni mingi.
Gwashe ni mingi sana.
And by the way, kwa mtu mwenye anatutazama na hajui gwashe ni nini, unaweza mwambia gwashe ni
Naitwa sweet, ni sweet potato ama ni, I think,
sweet potatoes. Ni wa viazi vitamu. Oh, wow. That's amazing. So hizo ni viazi vitamu, ni za red ama ni za white?
Zote zimemix yani.
Zote ziko. Kiagwashe. Kiagwashe, kagosho. Kagosho hiyo jina ni tofauti. That is a very different name. Mi nilikuwaga Karatina, sijui nilikuwaga Karatina wapi. Hiyo yote ni Karatina. Yes. Now.
Ah, hiyo ni Kirinyaga.
Kirinyaga. Karatina ni Kirinyaga. Oh, Kiagwashe.
Ah, Karatina after huko umesema Kiagwashe, Kiagwashe iko side ya Kirinyaga.
Oh.
Then kuna Karatina.
So ni mpaka.
Jua tuingiagi lugha moja.
Mngage lugha moja?
Kuna vile wanaongeanga na sisi ni watu wa kuvuta.
Nyinyi ni watu wa kuvuruta. Oh, na wao ni watu wa speed.
Watu wa kuongea avai hiyo lugha.
Oh, abaya.
Eh, yeah.
Abai. Ama na ile ya kugonga wanasema gokona. Wow, thank you very much. That's amazing.
That is Kirinyaga.
That's a little history of where you have come from. Now, sasa by the way, thank you very much for coming. Yes, by the way, naweza kusalimia. Yes, thank you very much for coming. Umepiga hiyo picha? The handshake. Thank you very much. Now, by the way, tumekuwa tukipanga hii show so for long, but today we say it is the Lord's day because umepatikana leo.
Yeah, true.
Karibu sana kwenye show. Hata kama nilikuita abrupt, juu nilikuita jana.
Thank you so much.
Karibu sana. I'm very much grateful for you. Na ningependa sasa utupeleke kidogo kidogo, utuambie kitambo, when did you know that you can sing?
Okay. Mi siwezi sema ati nilijua nikiwa young, juu talent yangu haikujulikana nikiwa young.
Ilikuwa lini?
Nimejua after nimegrow.
Like aje sasa kitambo huko unajua unaweza sing?
No.
No, sisemi kusing ya kucompose your own songs. Nasema sasa kusing, just singing. You didn't have interest in music or what happened?
Singing.
When did you have the interest?
I was interested, but ile kusema ati nimewahi perform mahali ama nini kukua pale kwa church unaenda kuongoza,
So you have never been so much into music.
No.
Wow.
Uimbaji imekuja after nimegrow.
So after we grow, that means after when? Unaweza tupia details?
Nimekuwa after, ilikuja tu.
When ilikuja lini?
It was 2018.
2018. After high school ama ukiwa high school?
High school naye sikumaliza.
Ukumaliza high school. Okay, there is no problem. So ni after high school. Tuseme ni after high school. Ukifanya hesabu ni after high school. Inaweza kuwa ni after high school.
Eh,
Wow, that's amazing. Now sasa what happened? Unaweza tupia ka scenario ka venye muziki ilikuja.
muziki ilikuja like okay. Like tu kitu kaniambia chukua kalamu, mi sikuwa najua kuandika nyimbo. Nikaambiwa chukua kalamu na biro pen. Uanze kuandika. Mi tu niliandika nyimbo. Nilijipata hapo nikiandika wimbo tu.
Ukaandika wimbo.
Na sijui ni nini naandika. Nikaona hii nimeandika wimbo na nikasing. The following day nikaenda kwa studio.
Wait, umetupeleka mbio sana. So ulijuaje ni wimbo unaandika?
Okay, vile nilikuwa napelekanisha nayo iliniletea mpaka tune. Nililetewa
Wakati unaandika. So like ulikuwa unasikia unaambiwa andika hii.
Nilikuwa naambiwa tu, nilienda nikanunua kitabu na biro pen. Nikaanza kuandika, nikaambiwa niandike na sijui naandika nini.
Hebu jifanye huyo mtu uniongeleshe mimi venye alikuwa anakuongelesha.
Okay. Chukua biro na kitabu.
Yes. Yes.
Anza kuandika, hujui unaandika nini. Nilijipata tu nimeandika wimbo.
Unaandika tu, anakwambia jina.
Eh?
Anakwambia chenye unaandika.
Eh.
Oh, like aje ilikuwa saa ngapi?
Eh, naandika tu. Naandika na nikaanza kuimba. Sikuwa na hata sauti sikuanga.
Uliandika kama saa ngapi hivyo?
Kitu 12 za usiku.
12. Saa 6 usiku.
Yeah.
Ulikuwa umelala ukaamshwa?
Sikuwa nimelala. Nilikuwa tu hapo na watch tu.
Ulikuwa unafanya nini?
I was watching TV.
Ulikuwa una watch nini?
Movie.
Movie. Yaani wewe ulikuwa kwa movie mbaya, ukasikia wait, hebu chukua kitabu uandike.
Andika.
So ulienda kununua ama saa hiyo saa 6 ama what happened?
Nilikuwa nayo kitabu, nilikuwa nimenunua
Oh. Ulikuwa umenunua ya nini kitabu?
kitabu ya kuandikaga tu.
Kuandika vitu zako. Wow. So ukasikia sauti imekwambia. So what did you do to the movie?
Niliachana tu nayo, nikaanza kuandika kenye nimeambiwa.
Huku ignore at first, goja, we ni nani unaniongelesha? Mlikuwa wangapi kwa hiyo ukiwatch movie?
Nilikuwa tu peke yangu
Kwa nyumba. Ilikuwa ushago ama huku?
huku tunai.
Oh, that's nice. So wewe uko zile ma late night, uko kwa series. Umeifuata mbaya. Ukasikia interruption ya sauti. Hukufikiria ni movie inakuongelesha.
Hapana.
Why?
Juu nimeambia niandike, nitaandika tu. Nilichukua tu kitabu, yani
Hiyo sauti ilikusalimia?
hapana.
Ilikuita jina?
Hapana.
Mbona ukaiamini? Ulijuaje? Yani like why, how do you trust just a voice?
Acha tu niseme ni tu Mungu, ni Mungu. Juu hapo ndipo niliandika wimbo.
So ulipause. So ukapause muziki, ukapause movie, ukaanza kuandika.
Yeah.
Ukachukua kitabu. Kitabu ulikuwa nayo hapo uliendea?
Nilikuwa tu nayo.
Ukaiendea. Wow, that's amazing. That's amazing. Ukaandika song na ukamaliza.
Nikamaliza.
So after umeandika song, sound, voice tune ilitoka wapi?
Nililetewa tu. Mimi sikuwa najua about music, hata tune sikuwa nayo.
So uliandika ukamaliza ndio tune ikakuja ama?
Tune ilikuja tu hapo nikiandika. Nikaanza kuandika wimbo.
And which is that song?
Tuwasamukira ngatho.
Ushai record, ushai meweka YouTube?
Nimerecord. Niko.
Okay. So unaweza tuimbie kidogo tusikie that song that came from God direct.
Okay. Taguza ki naitwa stanza moja
Just one.
yenye napenda sana. Ndarĩ werũ-inĩ warĩ na mathĩna, kũndũ kũmũ gũtarĩ mwĩhoko, Jehova ũkĩigua mũkayo wakwa, ũkĩiyũha ũgĩthara muoyo ũyũ. Amũkĩra ngatho na gĩtĩo Baba, nĩnyonete wĩhokeku waku, Jehova ndoiga nĩ wagĩrĩire, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba.
Wow, and the way you sing beautifully.
Thank you.
Unaimba poa sana. So, that stanza, why did you love that stanza?
Naipenda sana. Yaani inanipeanga nguvu time yenye niko in the
Yes.
yeah.
Remember, and do you know which story is that in the Bible? Unajua hiyo ni story gani? Unajua hiyo ni story gani?
Ya ciana cia Isiraeli me werũ-inĩ.
Ya, aha. Na kuna pia story ingine ya nani, ya Hagai.
True.
Unaget? So zinapelekana kwa Bible. Wow, that's amazing. And have you, ulikuwa umeshasoma hiyo story ama umekuja kurealize baadaye, kufanya research baadaye?
Hata sikuwa najua the meaning.
Haija.
Nimekuja kujua the nini baadaye.
Wow, that's amazing. Now, ningependa uniambie, ulikuwanga na interest ya song kwa before?
Yeah.
Interest like you maybe you'd like to sing but you don't know how to sing.
Nilikuja kitambo sikuwa napenda that uimbaji sana, but nilikuja nikaipenda later.
When was that? When you developed?
Nilikuwa kitu class what? Kitu class 4.
Ukapenda kuimba. Ukasema, naweza penda kuimba.
Ona ni muthenya ũmwe one time, one day one time, hata mimi nitakuwa mwimbaji. But sijui kunaimbagwo aje, I don't know.
That is in class 4. So did you ever pray to God to help you?
No.
You never prayed to God? Hata one day?
Hapana.
Ulikaa tu hivyo ukasema tu mi one day mi najua tu nitaimba.
Nitakuwa mwimbaji.
Na ulimwambia God, uliambia God?
Nilisema tu, sikuambia Mungu.
Uko na repeat your statement hata ukiwa shule?
Niseme Yani nilikuwa na tamaa ya uimbaji.
Oh, sasa tamaa.
Unaelewa? Ile tamaa na ninyi nyende kuina. Yeah.
Wow. Did you ever go to maybe kufanya juu nataka kuimba? Did you put some efforts in singing? Kama kwenda kwa church, unataka kuimba kwa church ama
Oh, hapana.
kitu kama hiyo?
Kitu yenye nilikuwa napenda sana ni acting.
Acting. Kujifanya mtu fulani.
Naweza taka, nilikuwa tu nataka kuact. Mimi mpaka karakta yangu nikiwa mdogo ni ya kuact, si ya uimbaji. Hata watu wanashindaga uimbaji nilitoa wapi? Kwetu ni mimi tu mwimbaji.
Aya, kwenyu. Wow. Story yako imefanana na ya mgeni wangu wa jana. Kwao ni yeye tu.
Aya, wow.
Kwao ni yeye tu mwimbaji. So kwenyu umezaliwa ukiwa wangapi?
Tumezaliwa tukiwa 3.
Wewe ni namba?
I'm second born.
Second born. Wow. So kumaanisha second born hana majukumu mingi, lakini haezi sema hana majukumu.
Hana. But amekapitia.
Amekapitia. I get that. Hiyo kukapitia. Okay. So would you maybe have sasa a story towards now your music? Story towards your music. What happened kitambo, maybe you're grown up. Tunaweza taka kupata kako ka story kako tujue venye ulitoka ushago ukakuja Nairobi.
Oh.
Tupe ka story kidogo tu. Just a small story.
Story yangu ni kubwa, my friend, but nitaguzia tu juu juu.
Summarize it, yeah.
Yeah, sisi tumezaliwa na single father, but thanks God tumegrow.
Single father.
Yeah.
Kulelewa sasa.
Single father.
So what happened to the mom?
My mom alituachanga tu.
Like, so she didn't like kuacha ile ya kuacha.
Kutuacha yani.
Yani yeye alisonga.
Wali unaitaje?
They separated.
Yeah, with my dad.
Oh, but she is alive.
She's alive, yeah.
Okay. Ah, twende tuanzie hapo. Single dad. How old was you?
Okay, I was in class 2.
Class 2.
Yeah.
And you are younger?
Tulichekwa tu. Mayanga alikuwa nasari.
Oh.
Na yeye my brother alikuwa 3. Tumeachana tu hivyo.
Wow.
Tukagrow tu vizuri. Na Mungu alitulinda tu. Yeah.
How did you manage? How did your dad manage to nini kuwalea mkiwa peke yenu?
We, ni hard. Juu kulelewa na single father haikuwangi rahisi. Inakuwaga gumu.
Single father. 'Cause
Juu I remember for us, yani tulikuwa watu wenye juu tumeachwa na mama yetu, so even the village, yeah,
Ikawacha. Now it's dad and you.
it's dad and God. Not me, God.
So and dad alikaa tu peke yake tu hivyo. Hakuwahi maybe leta mtu wa msaidizi
Hajai oa. Hata saa hizi anakuwaga tu peke yake.
hadi saa hii. Hadi saa hii mmemwacha ushago nyinyi wote mpaka you are younger.
Tumemwacha. Yeah.
Ashatoka. He's still alone. Oh, wow. So aling'ang'ana na nyinyi, aka make sure nyinyi wote mmesoma.
Yeah, na hatujai kosa school fees, hatujai kosa food.
Wow. Ulikuwa umemwambia tune? You can maybe say something to your dad.
Okay, my dad, I love you so much and live long.
Hivyo tu. Hakuna kitu kingine.
Na Mungu akulinde tu, nakupenda sana.
Wow, that's amazing. That's really amazing to your dad. And did your mom ever came back? Or maybe you have stories of where your mom is.
Hapana. I know where she lives.
Okay. Kitambo ulikuwa unajua kwenye yako?
Kitambo
Ama ulikuja kujua later?
tungejua kwake tukiwa young, angehama tu, alikuwa tu anahama. Anatuambia yeye si mama yetu na tusimfuate. Only that.
Anaenda.
Yeah, anahama kwenye alikuwa.
Aja.
Juu tumejua.
Oh. Wow. So when do you like kuja kujua like correctly penye anaishi na hukutaka ajue?
Tulikuja kuongea na yeye. Right now we are a good friend with her. Nilikuja kuongea na yeye 2018.
2018 ukiwa?
After nimegrow, nimechukua mpaka ID.
Wow. So So kuna time ilifika mkakuwa separated, like you know, not talking and not looking for her again. Talk.
Hadi alitutusi akatuambia tusiwahi mtafute, yeye si mama yetu. So mimi mtu angeniuliza mama yako anakuaga wapi, ningemwambia tu alikufa. Je, alituambia yeye si mama yetu na tusimuite mama.
When was that? When was that?
Ilikuwa kitambo.
When was that? Ukiwa how old, like ndio ulikuwa unaambia watu like hivyo?
I can't remember year, but nakumbuka nikiwa huko class 6 huko.
Uko class? Wow.
Naambia watu msiniulize mambo ya mama yangu, mimi sinaga mama. Najua tu daddy.
Wow, I see that. So ukaachana hata hukutaka kumtafuta tena.
Sikumtafuta.
What happened ndio mkakuja kuongea naye?
Acha tu niseme ni Mungu.
So when did you develop interest?
Juu ni mimi nilienda kumutafuta.
Kwenye unafikiria anaweza kuwa ama kwenye ulikuwa unajua?
Tukapatana na sister yangu nikienda kumtafuta, akanipeleka mpaka kwenye anakaanga.
Oh, sister yako alikuwa anajua.
Si wanakaanga na alishukua huyo mdogo Mia.
Oh, yule mdogo hakumwacha na babako.
Alimwachanga kidogo alafu akamkujia.
Like how long?
Akamwachanga sana like 1 year.
Alafu akamkujia. Mbona akawaacha nyinyi?
Nasema sisi ni wakubwa.
Nyinyi ni wakubwa. Okay. Wow. So sister yako saa hiyo alikuwa anatoshana aje?
Alikuwa mdogo juu alikuwa hapo baby.
Oh, na sasa hii time yenye mnakuja kupatana, sister yako alikuwa sasa old? Hii time anakupeleka hadi kwa your mom.
Alikuwa kuna kuwaga na nini inaitwa baby class, nursery class, senior class. So alikuwa ndio aende 1, ile class ya kwenda 1.
Nasema sasa wewe ni mkubwa. Yeye alikuwa anatoshana aje?
Nani?
Sasa wewe ni mkubwa ndio unaenda kuona mamako, sasa umeenda kumtafuta. Sasa mkipatana naye alikuwa class 8.
Alikuwa class 8.
Oh, wow. Akakupeleka. How was it with your mom?
Yeah, alikuwa amefurahia by the way.
Kukuona? Hakuwa amekuona for like how long?
Like kitu like hapo 4 years.
4 years. 4 years. Hakuwa amekuona, hakuwa amesikia umetoka, yani like story zako. And you were still hizo 4 years were still bado ushago ama?
Hapana, nilikuwa work huko Nyeri.
Oh, ushaenda place, ushaanza kufanya kazi. Na yule sister yako mkubwa
Huyo si sister, ni brother.
ama ni brother?
Nilikuwa brother.
So you're still your brother, you are still in good terms with your mom.
Yeah. Saizi wako wanaongeanga.
Wow. So it was good, it was nice. Inaitwa reunion. Reunion was nice.
Yeah.
Ukiwa mkubwa. Na alikuwa amelast kukuona ukiwa class what? Class 6.
Kidogo. Hata tungepatana na yeye, tulikuwa tunapatana tu na yeye.
Oh.
Like wewe unaenda zako, mimi yeah, like mtu hatujuani.
Like strangers.
Hivyo.
Wow. Did you ever maybe thought of looking for a reason behind that? Behind her leaving?
Sasa shughuli zao sijui chenye waliulizana na dad, so I think ndio maana
Oh, so wewe ukushughulika na hiyo.
si kushughulika mimi.
Ah, nice, nice, nice. That's awesome. So let's go back to your music. And by the way, if you are looking and viewing us, you can don't mind to tell us your location, you are the friends that you are tuned in with, and maybe the question you would like to ask our guest for today. I will be so much, so much grateful to tackle it, and so much glad is so much, so much glad to tackle that question that you ask us. We will be so much happy to tackle it. So, twende kazi. Sasa, mkoja umejuana na your mom. Or did maybe your dad say? Did your dad maybe wapea story ya your mom?
Hapana, hakuongea tu.
Hakuna kitu alisema? Alijua?
Alisema tu juu ni mtoto, mi ni mtoto wake na tumeanza kuongea, hakuna shida.
Na your dad na your mom?
Ajai wanakuwaga tu but wanaongeaga but hajai rudi.
Oh, they talk.
Yeah.
So hawako in bad terms.
Saizi hapana, siwezi sema wako kwa kitambo kulikuwa kubaya.
But kitambo kulikuwa kubad. It was kubad.
Mm.
Ukisikia ni kubad unajua ni kubad. So hadi time yenye ulikuwa unaenda kumwona anahama ilikuwa baya.
Mm.
So imekuja kukua poa time umeenda reunion ama
Tumekuwa wakubwa sasa.
time umemaliza hadi shule na ukaenda reunion.
Mm.
Ndio sasa wakaanza sasa moja mbili tatu communication. Thank you very much for tuning in. I can see Lincoln Jogona. Thank you very much. Annie Wajiro. Annie Wajiro will be my guest for tomorrow. Yes, you can welcome her. Yes, Lincoln Jogona. Samikan siku mingi, by the way, so long, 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 long. Hatujapatana maana mkuu. Good job. Hiyo collabo ikam. Yes, hiyo collabo ikam. Thank you very much. Thank you very much. So by the way, Lincoln Jogona, sijui anataka kufanya collabo na wewe. I don't know. Atatuambia hiyo story, atatupigia hiyo story, atuambie kama anataka kuimba na wewe. Akituuliza hiyo swali, sisi tunaitaka hapa design ingine smart sana. Princess Autha Seller, thank you very much. Gidi Stanley, thank you very much for tuning in wherever you are. Lily Anamso, thank you very much for tuning in. We have someone by Prince Naftal. Thank you very much. Annie Jerry, thank you very much for tuning in wherever you're tuned in from. I see someone else light here and tuned in very, very well, and is telling us that she is in. Teresia wa Mafruits. Teresia wa Mafruits, thank you very much for tuning in. So, tuendelee. Sasa tutoke hapo sasa, ushaenda umepiga reunion, hiyo ni ya mom, mko sawa. Sasa mliwahi kuvisit, mshaikaa naye ama hiyo tu kuongea?
Saizi ni my friend.
Alikuwa accept back as her daughter.
Eh, eh.
Ushaimuuliza mbona ulisema sisi si watoto wako? Ama ukamuuliza mama, mbona ulituacha?
Hapana. Anasemaga tu ni depression alikuwanga nayo.
Alikuanga nayo.
Mm.
Kwani ilichukua muda upi?
Mm.
Hizo miaka zote hadi ukiwa class 6 bado inampeleka mbio.
Mm.
Okay, ni sawa tu. So let's go back and let's check on something else. And I would like also to see, to get to know about you and music. Sasa tumeacha pale penye God sasa amekuongelesha.
Mhm.
Hizi nyimbo zingine zilikujaje?
Hizi zingine, acha tu niseme ni the story of mine. Yaani mambo yenye nimepitia.
Hizi zote sasa now how do you compose them?
Hata nyimbo zangu zote inakujaga like testimony. Mimi nikivumiliwa na nikipewa hopes na nyimbo zangu, pia nataka mtu mwingine asi give up.
Ama ukipitia ka situation alafu uwin, then unatuimbia, watu wanaisikiza.
Mhm. Yeah. Mm.
Wow.
Wana
Una relate nayo, mambo inakuwa smart. So you like sharing your story through music.
yeah.
So tuseme nyimbo zako sana sana ni testimonials, ni testimony.
Mm.
Expressing yourself and testifying. Wow. So zi ukujaje?
Zinakujaga tu nimekaa tu mahali, nimesikiza wimbo ya mtu, pia mimi najipata tu nimeandika wimbo.
Tune hiyo hutoka wapi?
Ni Mungu tu. Inakujaga tu na siwezi andika wimbo bila tune.
Weza andika wimbo bila tune. Bila tune ya chorus, na unajua tune ya chorus na ni nini tofauti na ya stanza.
Ni Mungu.
Ni Mungu tu. So what did you tell God when ulitengeneza song ya kwanza?
Okay. Sorry?
Ile wakati uliandika ile song ya kwanza na ukamaliza, uliambia God aje?
Nililia tu nikamwambia tu asante. Juu amenipea, yani amenipea talent ya uimbaji na nikajua from today mimi nimekuwa mwimbaji.
Ushakuwa mwimbaji.
Yeah.
Gishomo Lydia Prince, thank you very much for tuning in. You can ask Shiru Maina any question. Wow. So you told God asante. Then ulikuwa na pesa ya kwenda studio?
Sikuwa na pesa. Hata sikuwa najua studio ni nini.
So what happened from there? Sasa tupigishe ka story hadi ukakuja kujua studio ni nini, inaendagwa aje, pesa ilitoka wapi ya kurekodi hiyo song ya kwanza? Cause me I know kuna mtu ameandika songs na hajaienda studio, amekaa years. Ulikaa for how long?
Mimi sikukaa sana kama sijaenda studio, but studio yenye nilienda haikuwa na quality poa.
Sa tuanze. Rewind selector. Pale kwa kitabu imemaliza. Mungu asante kwa kunipea talanta ya wimbo. Tuanze hapo sasa the following morning. What happened sasa? Sasa ukaanza that journey now.
Okay, ni kuabiririo, niliabiririo hapo na mtu akania.
Ngoja, unatupeleka mbio sana. Tuko pale kwa kitabu. Sasa tumetoka kwa kitabu. Sasa nataka uanze kutuambia mawazo imebadilika sasa. Nao sasa umeanza kuwaza kuhusu music. It's only music that is running in your mind. Now tupeleke step by step. Ukachukua step hii, ukaenda ukauliza huyu what happened. Tupeleke step by step like hivyo sasa.
Okay, in the morning nilisema at that night, tomorrow morning nitaenda studio. So after nimeamuka, mi nilioga na kuna rafiki yangu, dem rafiki yangu, nikamuuliza ama unajua studio mahali, akaniabiliria studio.
Sasa hiyo ushaoga, hujui studio iko wapi?
Eh, sijuagi studio ni nini.
Umeoga uende studio na hujui studio iko wapi? Na hujui studio ni nini?
Sijui studio iko wapi, sijui ni nini hiyo.
Hujui kama inalipagwa.
Nisikie, sijui.
Sa, aha. So what happened?
Nikamwabiriria, akaniabiriria kuna studio hapo Seasons Kasarani, nikaenda hapo.
Alikuwa mwimbaji ama?
Alikuwa dancer. Nikaenda studio yenye nilienda, akaniambia wimbo moja huwa, nikaongea na producer, akaniambia wimbo moja huwa nalipisha, nyimbo zote zikiwa tano huwa atanilipisha 5000.
Nyimbo tano.
5000.
Na wewe uko na nyimbo moja.
Niko na nyimbo mbili.
Ngoja, the whole night uliandika nyimbo mbili. Kwa hiyo hiyo ingine ilikuja aje?
Niliandika tu mimi after ukiandika wimbo na ukiandika wimbo ya kwanza, sijui hizo zingine zinatokaga wapi. Unajipataga tu unaandika.
So uliandika the same night. Sasa ile saa 6 ulilala ama kulala?
Sikulala. Ni shida tu hapo.
So ukaambia Mungu asanti. Ukarudi kwa movie ama?
Hapana, hata sikuwatch movie. Time ya kuwatch hakukua.
Sasa umesha divert. Sasa ni furaha. Kunice. Thank you God.
Sijui uimbaji zile mtu start. Sijui anything. But nikafika studio.
Sasa tu achana na mambo ya studio sasa, tutoke studio, turudishe sasa kwa hii song ya pili kwa huku umetuambia song ya pili ni ya hiyo siku.
Oh.
So tuambie sasa how did the second song come?
Okay. Ilikuja tu mi nijipata tu naandika.
Sasa hiyo saa ngapi?
Ni saa hizo tu masaa. Kulikuwa usiku sana.
So ukishamaliza kuandika hii ukaanza kuambia Mungu asante, ukilia. So kumaliza kulia, ukasikia song nyingine imekuja.
Nikajua so naweza kuwa mwimbaji, na hapo na hapo ndipo nilikuwa mwimbaji.
So ulilala saa ngapi?
Sikulala the whole day, the whole night.
Ukakaa macho.
Eh.
Mbona ulikaa macho? Ama ulikuwa unangojea song nyingine?
Juu naandika wimbo, kuna juu naandika wimbo na focus na nyimbo sasa.
Wait, ili take how long kuandika hiyo song ya kwanza?
Ilitake, nilimaliza kitu 6.
Nataka ile song ya kwanza ile.
Haikutake long, haikutake long.
It take like?
Like, wimbo kuandika inakuanga ngumu. Unaweza kaa hapo.
Lakini hii si unaambiwa. Hii si niambia hii ilikuwa na guidance.
Yeah, but kuna nini, kuna maneno zingine hupotea. Unajiandikia wewe mwenyewe, unajitafutia.
Okay. So ukaandika ikaisha. Hiyo ilichukua like how long?
Like 2 hours.
Okay, estimate. 2 hours. Yaani 2 hours mnachapiana tu na God.
Yeah.
Unamwambia God kula pause kwanza, acha nimalize kuandika. Unaandika, unamuuliza. Na hiyo ingine? Ulikuwa unamuuliza hivyo ama ulikuwa unamaliza kuandika anakwambia?
Nilikuwa tu nikamaliza tu kwa.
So then imechukua 2 hours.
Yeah.
Ukakaa for how long ndio hii ingine ikuje?
After hapo 2 hours nikashukulia hii ingine.
2 hours ingine.
Nikashukulia kwa muda.
Wait, hapana. Ushamaliza kuandika hii. Si ndio? Sasa umekuwa excited. Unaambia God thank you. Ulichukua hiyo muda upi ndio sasa uandike? The time between the first song and the second song.
Hiyo ingine nilikaa sana.
Before uiandike. So ulikaa kama masaa mangapi? Before uandike sasa, before uanze kuandika sasa. After umemaliza ile, ulikaa kama dakika ngapi ndio uanze kuandika ingine?
Nilikaa like 1 hour hapo. 1 hour.
One hour.
Ndio nilikuwa nimemaliza kuangalia hii ama vile nimeandika iko sawa.
Then sasa kumaliza ukasikia unaweza andika ingine.
Nikasikia ingine ikikuja bado.
Aja.
Tune ndio inakujaga mbele.
Oh.
Ndio uanzi uendanishe na hiyo tune.
Oh, tune ndio inakuja ya kwanza na words.
Words zinakujaga za mwisho. So unasikiaga tu katune katune unapelekanisha nayo.
Hey. Hey, hey, okay. Okay, beautiful, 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 beautiful. Ukasikia tune. Ukaanza kuandika, ukafurahia. Wakati ulisikia tune ulifanyaje? Ulicheka?
Sometimes hata na shida yako. Juu uimbaji
Kwa sasa saa hii uko excited sana.
yani yeah. Sasa hata nimezoea, nimejizoea.
Anasema hiyo time ya kwanza hiyo.
Sikuwa nafikiria naweza kuwa mwimbaji mahali ama naweza andika wimbo, wimbo inaandikagwa aje? Hata mimi nilijua hiyo time.
Wow. Now sasa ukaandika mpaka 6 in the morning na ukasema venye nimemaliza hii naenda studio.
Naenda studio.
Ukaenda studio, sasa turudi pale kwa studio.
Nikaenda studio, studio yenye nilienda ikuwa na good quality. Ilikuwa tubo.
How did you know iko na good quality?
Mtu tu aliniambia, akaniambia hiyo studio yenye umeenda.
Sasa unajua unatupeleka mbio. Wewe umetuacha pale kwa producer tena saa hii ati ni mtu amekwambia aje hiyo story.
Okay, tulipatana tu na mtu hapo kwa nini?
Before mpatane. Sasa uko kwa studio, ulikuwa umetuingiza huko ndani kwa studio. Ukaagree ni 5K.
Yeah.
So ni 1K per song. Si ndio?
Ni kama nikashindwa, kwani huyu mtu ananilipisha aje studio na ndivyo zinalipagwa very expensive. Nikashindwa sana juu sijaisikia studio kama hiyo ya 5,000.
Yeah. So ukafanyaje?
Akaniambia wewe toa wimbo, ingia pale kwa machine, anza kuimba. So mimi namuuliza naimba aje? Hivyo tu imba duine duine. Hivyo.
So ukafanyaje?
Akaniambia oh, uko na talent, unaimba vizuri. Wimbo ni ukisikia wimbo hakuna.
So that is sasa the first day. Na ulikuwa na pesa ya kulipa?
Nilimlipa 1,000.
Oh, huh.
Nilianza nikamlipa 1,000. Nikamwambia hizo zingine nikamtafutia.
So ukaingia studio ukaanza kuimba.
Hiyo ni ya kubook sasa.
Ukaimba song ya kwanza.
Nikarekodi ya kwanza. Hata ni kitu yenye sikupenda. Vile nilirekodi hiyo vibaya. Kitu kibaya.
So alikupatia hiyo song hiyo siku?
Hakunipea hata niliachanisha huko studio. Nikavutwa kwingine.
So goja before uvutwe kwingine. So amshamalizia, alikwambia nimemaliza song ama what happened?
Alikaa kaa naye, nilikuwa namuitisha song, ananiambia oh, nitakutumia, goja kiasi, anga niko church.
Before sasa uanze kumuitisha song. Ushamaliza kurecord. Ulikaa hapo hadi akamaliza kuishikanisha?
Hapana, hiyo hakuwa anafanya kitu. Hakuwa anaitengeneza, ilikuwa tu juu, sauti ziko tu juu, hajatengeneza sauti.
Oh.
But anataka kunitumia wimbo hivyo.
Oh.
Hajatengeneza sauti, anataka kunitumia wimbo hivyo.
Yes. So what happened ndio ukaenda kwingine?
Okay, niliona nikikaa kaa chini, kulikuwa Saturday. Nikikaa kaa chini nilikuwa na watch Jata. Hiyo time kulikuwa na Jata TV, unajua? Nikajiangalia, nikasema ni watch Jata, nijiangalilie nani guest wa leo. Ilikuwa guest nani ni host ndiye alikuwa Betty wa Macharia. Nikakaa kaa hapo nikaona Mirugi Edition amekuja. Hapo na hapo ndio nilisikiza Mirugi Edition about story yake. Na after akimaliza nikachukua nini, nikachukua phone number yangu. Ya, nikachukua phone ndio nichukue namba yake. Hapo ndipo nilijulia ako na studio, alisema ako na studio Huko Githurai.
Kwa TV sasa.
Alisema hivyo. Na mimi nikachukua namba, nikaenda nikampigia in the morning, Saturday in the morning. Akaniambia studio yake ako nayo Githurai. Nikamwambia nitakuja saa hizi. Nikaoga, nikaenda studio. Na hapo ndipo nilirekodiwa Mukira Ngatho.
Na pesa.
Pesa nililipa tu, nililipa 1,000.
So yeye alikulipisha how much
Alinilipisha 7,000 moja.
per song?
Yeah, but saa hizo nililipa 1K kubook nayo.
Wow. So hizo zingine zilitoka wapi?
Nini?
Pesa.
Pesa nimekaa like 2 years. Ibe imekwama kwa studio.
2 years.
Yeah. Nikilipaga juu nilienda nikarekodi nyimbo mbili, nikilipaga tu pole pole.
Pole pole.
After nimemaliza ndio nilipea wimbo yangu.
2 years in studio. We. Okay, na huku tafuta mtu wa kusaidia maybe. Wow, that's nice.
Niling'ang'ana tu.
That's nice. That's amazing. And sahi uko na a total of how many songs?
Okay, I have 4.
4 songs. Do you maybe have some other songs that you haven't recorded?
Yeah, niko nayo. Niko nayo.
So ni 5. Moja ama?
Ni moja yenye niko nayo.
Okay. Maybe unaweza fanya collab na mtu?
Yeah.
So unaweza kuwa interested na mtu. So mtu anakutazama hapa hivi anataka mfanye collab na yeye.
Anaweza tu kuja tu. Mimi sinaga shida ya collab.
So una shida. So what if huyo mtu hajaimba anataka tu kuanza na wewe?
Okay. Akuje tu. Collab.
Utamsaidia kuandika wimbo?
Wimbo naweza msaidia.
Utamsaidia. So hata mtu akikuja akiwa zero, akwambia Shiro nataka tuimbe naye
Labda akuje na tune.
tune yake. What if anataka kuwa tu featured kwa song yako, yeye tu anataka tu aingie tu kwa song yako, wewe utengeneze kila kitu, song iko yako, umpatie tu, umwambie wewe utaimba hapa. So unaweza pia fanya collab naye.
Collab nitafanya.
Okay. Now, do you have a role model whom you look up to?
Yeah, acha niseme.
Who?
Ice Kim.
Leskim. Why Leskim?
Ice Kim nampenda sana. She's my best friend by the way. Yeah.
Wa mnaongea? Okay. How did you meet with her?
Hatujai meet, but we only talk.
How did you get her contact?
Nilipewa tu na mtu.
So why did you look for her contact? Maybe na si mtu mwingine.
Mimi napenda nyimbo zake, even the way she sing by the way. Mimi nampenda sana.
Wow. So ukatafuta kwa inaitwa kwa hali na mali. Ukatafuta nyimbo namba zake. Na ukuogopa maybe inbox.
Hapana, mimi siogopagi. Mimi si mwoga.
How was her reaction for the first time?
Yeah, she's good by the way. Hata kuongea yeye huongea.
Aja.
Mpaka ukuja kwa nini Facebook yangu comment huko.
Oh, ana commenting hadi kwa Facebook yako. Oh, so she is a good person.
Yeah.
Wow, would you maybe have maybe a message you would like her maybe to see if she is watching? You can just maybe address her and you can tell her something good.
Miss Kim, I just love you so much and continue with blessing God.
Hivyo tu.
Ndio tu.
Unataka kumwambia unataka kufanya naye collab.
Tafanya. Time ya God ikifika.
You would like mfanye collab naye kabisa. Kabisa kabisa. Wow, that's amazing. That's so nice. And I like it so much. So, what is your plan maybe in a few years to come, like 5 years?
Acha niseme few years.
Unataka, so in a 5 years unajiona ukiwa wapi?
Okay, acha tu kwenye Mungu atakuwa amenipeleka, I will be.
What is your target? Unajua unakuwaga na target, then kuna venye God na yeye atakupanga.
Nitakuwa nimeshika upcoming artist mkono, nimewapeleka mahali.
Na wewe mwenyewe utakuwa wapi?
God willing. Okay, Maybe
Utakuwa umefanya collab na Loise Kim.
Yeah.
So collab ya Loise Kim unaiona kama inakuja within how long?
Nakuja tu soon. Ngojea.
Very soon. In a year's time, in a month's time.
Soon soon. Sitaki kusema ni when. Juu mpango ya Mungu nayo haijulia.
But una kafeel. Unaifeel iko soon. Wow, you can feel it. Now I would like to wind up the show because of the interest of time. Ningependa uongeleshe mafans, waambie kwenye unapatikana, maybe wape namba yako, waambie maybe what they expect next. Kama song next yenye unatoa ni song noma ama ni kama maybe you have a different style. Because unaona, by the way, Loise Kim huimba na a very different style. A very different style, and I like her so much, by the way. Anapenda hiyo style yake ya kuimba nyimbo. I love it so much. Hata mimi naweza mwambia kitu. Hey, Loise Kim nakupenda sana. Tuende kazi.
Okay, my fans, mkitaka kunipata mnaweza nipata huko kwa Facebook, naitwa Shiru Maina Official, na YouTube bado ni Shiru Maina Official, na msisahau kunifollow TikTok Shiru Maina Official. Na mtu mwenye anaweza nitaka kuniongelesha anaweza patiana namba yangu 0705 177 140. Acha nirudie tena 0705 177 140. Yeah.
Wow. Thank you very much. Thank you very much. Ketilin Keti, thank you very much for tuning in. And wherever you're tuned in from, make sure you tell us so that we can recognize your place and we can recognize your friends. Prince Devi, thank you very much for tuning in and for staying locked at Blossom Diaspora Media. Maybe you have like 5 friends you can maybe salimia tu watu watano.
Nasalimia Moses Karaja, nimekusalimia sana.
Who is that? Who is Moses?
Tiriza Masi Karaja.
Mercy.
Na Tiriza Zeberi, nimekusalimia sana. Nitasalimia wazazi wangu wakiwa huko upande wa Nyeri. I love you so much. Na sister yangu na brother yangu anaitwa Helen na Ken, nimemsalimia sana sana.
Wow. Okay, thank you very much. So I'm one of the upcoming gospel artists. Anaitwa Lincoln Jogona. So amesema yeye ni one of the upcoming gospel artists. Mamsalimia. Gishomo Radio Prince, thank you very much. Anasema saseni. Usalimike.
Niko poa, poa sana.
Naye anaitwa Catherine Joseph Artist anasema hello guys, mko poa sana. Salimia Shiru Maina sana. Msalimika.
Nasalimika.
Catherine Joseph anasema Samikanji etagaithia producer na Benfecha. Benfecha umesalimiwa na Catherine Joseph na ugeithie mashabiki othe. Mashabiki mmesalimiwa sana na mtu anaitwa Catherine Joseph Artist. Anke, thank you very much for tuning in. We love you so much. Nancy Wahome, thank you very much for tuning in. Wherever you're tuned in from, my name is Samikanji and this has been The Beat Path, and she has been my guest. Waambie jina yako.
Naitwa Shiru Maina.
Wow. Sasa nataka tutoke na wimbo. Nataka tutoke na wimbo gani?
Ngai ndaroraga.
Ngai Ndaroraga. I think maybe I think Ngai Ndaroraga.
My latest.
My producer, do you have that song?
Blossom Diaspora Media, testifying to the good news of God's grace.